Biblia imeeleza wazi maeneo mengi sana namna ambavyo Mungu ametuahidi, ametupa ahadi ya vitu vingi sana. Amen. Mungu ametupa ahadi ya maeneo mengi sana. Ametuahidi kwenye eneo la uchumi. Kusoma kwenye Biblia kuna maeneo mbalimbali sana ambayo Mungu ameweka ahadi ya kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Lakini pia Mungu ameweka ahadi maeneo mengi, labda ameweka ahadi kwenye eneo la afya zetu, namna ambavyo magonjwa sio portion yetu. Amen. Mungu ameweka ahadi kwenye maeneo mbalimbali, na Biblia inasema kwa uhakika kabisa ya kwamba neno lake ni kweli na ni amina. Maana yake chochote alichokitamka lazima kitatimia. Amen. Sasa ukisoma Biblia ziko ahadi nyingi sana ambazo Mungu ameziahidi, na tunaamini kabisa kila ahadi. Inawezekana haujaiona ikitimia kwenye maisha yako, lakini as long as uko hai, manake hiyo ahadi na wewe ni candidate. Amen. Manake it's just a matter of time. Lakini ukisoma Biblia vizuri zaidi, katika ahadi nyingi sana ambazo Mungu ameahidi, kuna ahadi moja pia ameahidi. Na ahadi mojawapo ni kwamba ameahidi ya kwamba Yesu atarudi. Mwambie jirani yako, Yesu atarudi. Mwambie wewe wa kulia, Yesu atarudi. Hiyo ni ahadi mojawapo ambayo Mungu ameahidi kwenye Biblia, ya kwamba kuna siku Yesu atashuka kutoka kwenye mawingu. Ni ahadi mojawapo. Kama ambavyo ameahidi kwenye uchumi wako, kama ambavyo ameahidi kwenye afya, lakini ameahidi na tunaamini kabisa iko siku itafika ambayo Yesu atarudi. Wangapi wanaamini pamoja na mimi? Kwamba kuna siku Yesu atarudi. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba atakaporudi atatukuta tukiwa kwenye mazingira gani? Amen. Hili ndo swali muhimu sana la kujiuliza, kwa sababu Biblia imeeleza mazingira mbalimbali ambayo Yesu akirudi akitukuta kwenye hayo mazingira kuna vitu gani vitatokea. Amen. Biblia imeeleza vizuri. Sasa Roho Mtakatifu anapotupa somo kama hili la kutathmini njia yako, maanake tathmini, leo nilikuwa na hesabu kuanzia mwanzo wa mwaka, kuna siku kama 322, si ndio? Tangia tulipoanza tarehe 1 Januari mpaka leo zimepita siku 322. Nilikuwa na hesabu leo asubuhi. Katika swali ambalo Roho Mtakatifu anataka kukuuliza ujitathmini, katika hizo siku 322, Yesu angerudi siku moja katika hizo, ni siku ngapi ungenyakuliwa katika hizo 322? Katika hizo siku 322 Yesu angeamua kurudi tarehe 25 mwezi wa 7. Ziko ndani ya hizo 322. Kuna watu katika hii tathmini ukiangalia, anaweza akakwambia katika hizi siku 322 ni 5% tu ya hizo siku Yesu angerudi katika hizo siku ndo ningenyakuliwa. Lakini 95% mimi leo namshukuru sana Yesu hakurudi kwenye zile siku zote zile. Yaani angerudi, mtumishi, angerudi tarehe 21 mwezi wa 7, hiyo ningenyakuliwa. Lakini tarehe 22, ile tarehe 22 nakumbuka, yani kwanza inabidi nimshukuru Mungu akuja hiyo siku. Sasa tunapozungumza tathmini njia, tutaingia kwenye Biblia vizuri. Natamani sana utathmini, kwa sababu nimekwambia ahadi ni ahadi na lazima ataitimiza. Kwa mfano katika wiki mbili tatu zilizopita na miezi, labda ni miezi miwili labda iliyopita yote, kwa wanaofuatilia habari labda walikuwa wanaona namna ambavyo nchi ya Marekani ilikuwa kwenye uchaguzi, si ndio? Ulikuwa ukisikiliza zile kampeni, wanavyofanya kampeni na sera wanazozitoa baadhi ya viongozi, unagundua kuna vitu wanavyovitamka sasa hivi ambavyo hivyo vitu ukisoma ishara za Yesu kurudi, ishara karibia zote zimeshatokea.
Yaani ukiangalia haya mataifa makubwa, kwa mfano, ukiangalia zile sera ziko nyingi, lakini ukisoma na kwenye Biblia, kwa sababu katika ahadi mojawapo ambayo Mungu aliitoa na akasema kuna ishara ya hiyo ahadi kutokea ni kurudi kwa Yesu. Alisema kuna vitu mkiviona. Sasa Wakristo tunaweza tukawa very quick kujua ishara ya mimi kubarikiwa. Nikitaka kujua kwamba Mungu anakaribia kunibariki, kuna ishara hii na hii na hii, na nimeona kabisa mwaka huu nimekaribia kabisa biashara yangu kusogea. Sio vibaya, lakini pia jaribu kujiuliza, ishara zote za kurudi kwa Yesu zimeshatokea. Maana yake katika nyakati ambazo tuko karibu sana na kurudi kwa Yesu ni ahadi mojawapo ndio sasa hivi. Sasa Roho Mtakatifu anasema na wewe leo, fanya tathmini ya njia zako na uanze kujiuliza katika mwaka mzima ulio huu, siku 322, ni siku ngapi Yesu angerudi? Na wakati naongea na wewe hili neno, ndani yako unaweza ukawa unasema, mtumishi, leo unaongea neno zuri, ninatamani sana angekuwepo anko wangu fulani, angelisikia hili neno. Yaani mtumishi, leo unahubiri ukweli kabisa, lakini natamani sana bosi wangu ambaye namuitaga aje kanisani haji, angekuja leo. Yamkini hili ndio neno la kumfanya yeye aendelee kubaki kanisani, kwa sababu anahitaji hili neno. Bora mimi nakuja kanisani kila siku, lakini kuna mume wangu ambaye yeye anapinga kila siku kuja kanisani, ili neno lingemfikia, yamkini yeye ndo amekusudiwa. Lakini Roho Mtakatifu alipokuwa ananisemesha hili neno, alikuwa anasema na kanisa. Maana yake anasema na wewe. Mwambie jirani yako anasema na wewe. Maana yake unaposikiliza usifikiri kwamba hili ni neno la mtu mwingine. Hili ni la kwako. Na as long as you are in this atmosphere, hili neno lazima utalisikia. Bwana Yesu asifiwe. Na as long as you are here, hili neno lazima litakuvusha. Maana yake lazima tuende kwenye kiwango kingine cha kutembea na Mungu kwenye maisha yetu. Na ndio maana tunaposikiliza, tunapokaa kwenye ibada ya leo, katika kitu ambacho natamani ukifanye, natamani uvue ile sura yako ya kanisani. Unajua kuna sura za kanisani, eh? Kuna sura ya kanisani. Mimi nataka uvue ile sura yako ya kanisani, alafu uvae ile sura yako ya Jumatatu kesho utakapokuwa unaenda ofisini. Ile sura yako ya Jumanne ile. Ile sura yako ya Alhamisi. Kwa sababu gani? Mara nyingi sana tunaishi maisha tukiwa tuna sura zaidi ya moja. Na Mungu amenituma nikwambie, Mungu anaipenda ile sura yako nyingine zaidi ya anavyoipenda hii sura ya kanisani. Kwa sababu anajua ile sura yako nyingine ndio wewe. He knows the real you. Hapa kanisani tunaweza tukawa tunaongea, tunaonana, shalom, shalom. Ehe, Mungu akubariki sana. Ehe. Hiyo sura Mungu hawezi ukafeki kwake, si ndio? Mimi nataka ile sura ya Jumatatu ile ambayo umeenda kazini pale. Kwa sababu hiyo ndo sura Mungu anayoipenda na anataka kuongea nayo. Na ubaya usipofanyia kazi hiyo sura, nitakuonyesha kwenye Biblia. Yesu hata akija Jumapili ukiwa na sura hizi, unaweza ukajikuta umebaki. Kwa sababu ile kwamba uko kanisani na unakubalika kanisani sio kriteria pekee ya wewe kwenda mbinguni. Tutaona kwenye Biblia vizuri kabisa. Ile kusema kwamba mimi niko kanisani, nimeokoka sana, mimi naenda pale kanisani ni kiongozi, sio kriteria ya mimi kwenda mbinguni. Ndio maana tunaposema tujitathmini njia zetu. Natamani uvue ile sura yako ya kanisani. Hiyo sura ya kanisani tunaiona sisi wanadamu, lakini Mungu anaona sura yako halisi, na ndio hiyo anaipenda sana, na ndio hiyo anaitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa natamani tutaingia kwenye mistari kadhaa kwenye Biblia. Tutaingia kwenye mistari kadhaa kwenye Biblia, na ili neno kwa vile limekuja kwa kanisa, tutaangalia kanisa lingine ambalo liliandikiwa hiyo mistari. Maanake kama ndani ya kanisa vinaweza vikaandikwa hivyo vitu, maanake na sisi lazima tujitathmini sana binafsi binafsi, Tusije tukajikuta sisi katikati ya kanisa zuri la Bwana tulipo, lakini sisi kuna vitu tunavifanya ambavyo viko tofauti na mpango na kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani? Tutasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3. Tutasoma mstari wa 14 mpaka wa 19. Na tutakapokaa kwenye hili somo, katika kitu ambacho utakuja kunielewa sana kuliko vitu vingine vyovyote, utakuja kuelewa athari au madhara ya kukaa katikati ya kundi kubwa la watu ambao wote mnasema mnamtafuta Mungu, lakini wewe ndani yako unajua kabisa. Sizungumzii kwamba una struggle na kitu, hapana, lakini wewe ndani yako umeshafanya maamuzi kwamba kuna njia fulani siziachi. Mimi nitaenda kanisani, lakini siwezi kuacha pombe. Mimi nitaenda kanisani, lakini sizungumzii mtu anaye struggle na kitu. Kuna watu ambao wana struggle na wanapokuja kanisani wanaendelea kusogea kidogo kidogo mpaka wanafika. Siwazungumzii hao. Lakini nazungumzia mtu ambaye yeye amefanya maamuzi kwa akili zake timamu ya kwamba mimi nitaenda kanisani kwa lengo la kuonekana na mimi ni Kristo, lakini mwisho kuna njia siziachi. Utakuja kuona madhara ya hiyo kitu. Na utakuja kuona kwenye Biblia ni vizuri kuliko ukae kanisani na ufanye maamuzi dhahiri ya kufanya hivyo vitu. Ni heri yule ambaye haji kanisani. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 14 mpaka wa 19.
Tunasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyo safi kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo liliandikwa kwa kanisa, na as long as liliandikwa kwa kanisa, manake hivyo vitu vilikuwa ndani ya lile kanisa. Manake na sisi kama ni pati ya kanisa hatuwezi kujihesabia haki sana, si ndio? Lazima tuwe ndani yetu tuna mkakati wa kujiuliza, angekuwa anatuandikia kanisa letu leo, je, asingeweza kuandika hichi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma huo mstari wa 14, Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Manake lile lilikuwa ni kanisa. Manake leo anaweza akasema, na kwa malaika lililoko kanisa la Reality of Christ Dar es Salaam andika. Anasema, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Biblia inasema haya ni maneno hayanenwi na mtumishi. Haya sio maneno yanayonenwa na mwanadamu, bali yananenwa na Amina. Alafu anasema ni shahidi aliye mwaminifu. Maanake Mungu anajiita kwamba yeye ni shahidi aliye mwaminifu. Maanake katika maisha yetu popote tunapopita kuna shahidi anayeangalia maisha yetu popote tulipo. Ndio maana leo nimekwambia vua sura yako ya kanisani.
Kwa sababu huyu shahidi anayeongea na wewe anaijua Jumatatu yako na Jumanne yako. Haongei na wewe kwa vile amekuona Jumapili, hapana. Biblia inasema yeye ni shahidi, maanake ana uwezo wa kushuhudia kitu. Ana uwezo wa kusema kwa hakika hichi kitu nimekiona kwa mtoto wangu. Kwa hakika nimemwona mtoto wangu akitembea katika njia hii. Mimi ninaweza nikashuhudia. Katika kitu ambacho lazima ukumbuke kila wakati, chochote unachokifanya, whether ni kizuri au kibaya, hakuna chochote ambacho Mungu kinampita bila kukiona. Na ndio maana ukiwa unafanya wema sana, uwe na uhakika Mungu anasimama kama shahidi kwenye maisha yako. Hata kama wanaokuzunguka hawakulipi wala hawaoni, lakini uwe na uhakika Mungu anashuhudia na anarekodi wema wako. Ndio maana Biblia sehemu nyingine inasema msifanye wema wenu machoni pa wanadamu ili mpate kuonekana kwao. Manake Mungu anaweza kuona sirini ambapo mwanadamu haoni. Sasa kama anaona wema wa mtu, na tunatamanigi sana Mungu aone wema wetu ambao wanadamu hawauoni. Mungu anasema pia anauona uovu ambao wanadamu hawauoni. Ndio maana anatamani tujitathmini kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ule mstari wa 15 pale mbele anasema, ninayajua matendo yako. Manake Mungu akiangalia anajua matendo yetu. Anajua kila tendo tunalolitenda popote tunapopatenda, anajua. Huyu Mungu ambaye tunatamani sana atubariki. Huyu Mungu ambaye tunajua yeye anafungua njia zilizofungwa. Huyu Mungu ambaye tunajua ana uwezo wa kutupa pesa za kigeni. Huyu Mungu ambaye tunajua ana uwezo wa kutuponya magonjwa yetu. Huyu Mungu pia ana uwezo wa kuyajua matendo yetu. Hiyo ni ability ambayo Mungu wetu anayo. Manake akati umeenda kumuomba chochote, lazima ujue kwenye database yake, kama angekuwa na database, ana uwezo wa kuona kila tendo unalolitenda. Sasa alipoongelea na ile kanisa akasema, ninayajua matendo yako. Alafu akasema ya kwamba huu baridi wala huu moto. Manake Mungu alikuwa akiliangalia lile kanisa. Anajua kuna viwango viwili vya kupima. Kuna kiwango cha kupima moto na kupima ubaridi. Sasa Mungu anasema nimesha assess, nimegundua kwamba wewe sio moto wala sio baridi. Kwa nini anasema sio moto wala sio baridi? Kuna siku alikuja akakukuta una moto sana. Akaja siku ya pili akakukuta una baridi. Siku ya tatu akakukuta una baridi tena. Ya nne akakukuta una moto sana. Sasa akiangalia akiassess, anasema mbona sasa unataka kunichanganya hata mimi? Wewe sio moto, wewe sio baridi. Maanake wewe kwa wapendwa upo. Upo kweli kweli. Katika watu ambao wanapokea nguvu za Mungu na wananena kwa lugha, wewe upo, ni wa kwanza. Katika watu ambao wanapossess chochote cha kimungu, mtumishi wa Mungu akishasema ninaachia magari, wewe ndio unakuwa wa kwanza kuja kutoa sadaka kujiconnect. Lakini ukitoka, tukiwakuta watu ambao labda na wao wanaenda klabu, na wewe upo. Tukiwakuta watu ambao wanafanya uzinzi, na wewe upo. Sasa Mungu anajiuliza, wewe ni moto au wewe ni baridi? Hebu hilo swali jiulize na wewe. Hivi mimi ni moto? Jitafakari. Nimekwambia leo usitumie ile sura yako ya Jumapili. Nataka ujitafakari Jumatatu wako. Wewe katika ile Jumatatu, wewe ni moto au ni baridi? Maana yake wakiitwa wadada ambao kanisani hapo, wadada ambao wanatamani kupokea ndoa, yani unatoka umenyosha kidole chako cha pete juu kabisa, unamwambia mtumishi I receive. Lakini tukikukuta Jumanne uko na mume wa mtu, sasa wewe ni moto. Hili neno limekuja kwa kanisa ili la Laodikia. Anasema wewe mbona sio moto, wewe mbona sio baridi? Hebu sema moja tujue. Sasa ona Biblia inasema Anasema ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Can you imagine? Mungu anasema ni heri kama ungekuwa baridi au ungekuwa moto. Maanake anasema ni heri kama ningekuwa nakutambua wewe sio mpendwa kabisa, wewe ni mwenye dhambi, au wewe ni mpendwa kabisa. Kwa sababu gani? Kuna assignment ambazo Mungu anazifanya kwa mtu ambaye ana dhambi na anamtafuta kuja nyumbani kwa Mungu. Labda huyo mtu ni baridi sana. Mungu akijua wewe ni baridi, anajua namna ya kudeal na wewe na kukupeleka katika ule moto anaoutaka. Lakini ukiwa unamchanganya kila siku, mara moto mara baridi, maanake inampelekea mazingira haelewi anadili vipi na wewe. Nakumbuka katika hivi vyote ninavyovisema, simzungumzii mtu ambaye ana struggle na kitu anatamani kutoka. Sizungumzi huyo. Mtu ambaye anapitia katika changamoto na anatamani kutoka, huyo ni moto, sio baridi. Kwa sababu anajua nina changamoto fulani kila siku, na tunaona kwenye Biblia vizuri sana. Kila siku ninatamani niache pombe, sijaacha. Kweli mimi naenda kanisani, alafu nikitoka naenda kunywa pombe na natamani kuacha. Hata wakati nakunywa, yani mimi natamani sana kuacha. Huyo mtu simzungumzii wa aina hiyo. Lakini namzungumzia mtu ambaye anakuja kanisani na akienda kunywa pombe hakuna dhamiri inayomsuta ndani. Maana yake sio kwamba amejaribu kuacha ameshindwa, yeye hataki kuacha. Lakini akija kwenye kupokea gari anatamani kupokea gari jipya. Huyo ndo mtu ambaye Biblia inasema wewe sio baridi wala sio moto. Sasa tathmini njia yako, wewe ni baridi au ni moto? Jiulize ndani yako. Tuende mbele kidogo, kuna sehemu natamani kuangalia. Ukiangalia Biblia inasema ni heri ungekuwa baridi au ungekuwa moto. Nataka tusome kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutaruka twende mstari wa 5. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili na wa 5. Lengo la mimi kukupitisha hapa ni kukuonyesha kwamba ukiona vitu kama hivyo vinatokea, hiyo ni ishara mojawapo ya siku za mwisho. Tusome Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili na wa 5.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5 unasema hivi: wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaeleza kuhusu matendo. Mungu anayajua matendo yetu. Alafu anasema siku za mwisho zitakuwepo nyakati za hatari. Na akasema sifa nyingi za hawa watu, watu wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Ziko sifa nyingi pale. Lakini mstari wa 5 anasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Anasema wenye mfano wa utauwa, maana yake wana mfano, wana likeness, wana sura ya utauwa. Utauwa ni utakatifu, si ndio eh? Wenye sura za utakatifu, lakini wanakana nguvu zake. Hizo nguvu zake hawazikanii kanisani, wanazikania Jumatatu na Jumanne na Jumatano wakiwa hawapo kanisani. Manake wana mfano wa utauwa kabisa, lakini wanakana nguvu zake zisiende kwenye maeneo ambayo hawataki ziende. Hawa watu wanakuwa wanapenda labda pesa sana, wanaruhusu nguvu za Mungu ziende kwenye uchumi wao, lakini wanakana nguvu zake ziende kwenye karakta zao. Na ndio maana tutaangalia kwenye Biblia, watu wengi sana wakienda kwa watumishi, nitaonyesha kitu cha ajabu sana. Watu wengi sana Mara nyingi wanaendaga kwa watumishi, ukisikia zile prayer point zote, mtumishi naomba niombee kitu fulani, ni wachache sana, percent ndogo wanaoendaga kwa watumishi wakiomba waombewe karakta zao. Kwamba mtumishi, nimejaribu kuacha kitu fulani nimeshindwa. Nimepita kwenye eneo fulani nimeshindwa. Wanatamani kitu, mtumishi, sasa tunaendelea tuna wokovu, lakini kuna kazi yangu nahitaji promotion. Maana yake tuna limit nguvu za Mungu zisiende katika kutufanya sisi tuwe wataua kweli. Tuna mfano wa utaua, lakini sisi sio wataua kweli. Sasa Biblia inasema ubaya wa kuwa hivyo maana yake unakuwa uvuguvugu. Kwa hiyo tusogee zaidi mbele. Mstari wa 16. Some mstari wa 16. Ngoja nitasoma mstari wa 16, Ufunuo Yohana 3 mstari wa 16. Anasema basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Maanake Mungu anasema kwa kuwa nimekuangalia wewe, sijui kama ni baridi, sijui kama ni moto, kitu nitakachokifanya nitakutapika utoke katika kinywa changu. Na kitu kimoja ambacho tunajua kiko katika kinywa cha Mungu, kinywa cha Mungu kina neno lake. Kinywa cha Mungu kinalo neno. Maana yake Mungu akikutapika kutoka kwenye kinywa chake, maana yake anakutoa kwenye ile influence ya neno lake. Maana yake influence ya neno lake haitaonekana kwenye maisha yako. Ndio maana tunaweza tukawa tunakuja kanisani, lakini lile neno linalotamkwa hatulioni likiwa halisi kwenye maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uvuguvugu ambao tumekuwa nao. Na hapa sizungumzii kwa habari ya kwenda tu mbinguni, lakini kwenye lile neno tukiwa hapa duniani. Mungu anasema as long as umekuwa uvuguvugu, maana yake ukitaka njia za kimungu unazichukua, alafu unaenda kuchanganya na njia za mganga. Labda una biashara yako. Biashara yako umekuja hapa kwenye maombi, umeombewa kweli kweli. Ukatoka ukasema sasa ngoja nikaende nikaongee pia na wazee kule kwetu. Ukichanganya hivyo, maana yake mwisho wa siku effect ya lile neno lililotamkwa haitaonekana kwako. Kwa sababu Mungu hawezi kujichanganya utukufu na mtu mwingine. Na ubaya wa hicho ni kitu kimoja. Kuna neema, kwa sababu Biblia inasema Mungu anawanyeshea mvua wenye haki na waovu, si ndio? Sasa shida wenye haki na waovu, hawa watu wa hapa katikati ambao sio haki wala sio waovu, uvuguvugu. Biblia haijasema Mungu anawanyeshea mvua. Biblia inasema Mungu ananyeshea mvua wenye haki na waovu. Lakini watu wa katikati, Biblia haijasema Mungu ananyeshea mvua uvuguvugu. Ndio maana Mungu akasema ni heri ungekuwa baridi au ungekuwa moto. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwa nini hawaoni mvua ya baraka kwenye maisha yao. Lazima ufike mahali ujitathmini. Nimenyooka na Mungu 100% kweli au nimechanganya kidogo? Biblia inasema kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Maanake hautaona effect ya neno la Mungu tena. Hautaona effect ya kile kitu Mungu anachokisema kwenye maisha yako. Lazima ufike mahali ufanye maamuzi. As long as nimechagua njia ya kumtafuta Mungu, nitang'ang'ana katika hii njia pasipo kukata tamaa. As long as nimechagua njia hii Mungu, hata kama nina struggle, ni kweli nina struggle na hichi kitu nataka kukiacha, lakini at least nimechagua njia na ninasema nina struggle sasa, lakini ninajua baada ya muda mchache nitaacha hichi ninachokifanya. Sijui Roho Mtakatifu anaongea na nani, lakini naamini kuna mtu Roho Mtakatifu anaongea naye kwamba ile njia ambayo nimekuwa nikiipita siku zote 320 na kitu ambazo mwaka huu, je, nilikuwa baridi au nilikuwa moto? Sasa mstari wa 17, Ndio mstari ambao ni wa muhimu sana kuuangalia. Nisomee Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 17.
Ufunuo wa Yohana 3 mstari wake wa 17. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha ajabu sana alikuwa analiambia hili kanisa. Baada ya kuliambia kwamba nyie ni uvuguvugu sana, baada ya kuambia ni heri ungekuwa moto au baridi, kuna kitu akasema kwa vile najua matendo yako, kuna vitu umekuwa ukivisema. Kwa sababu hata wakati nakwambia wewe sio baridi, sio moto, kuna kitu umekisema ndani yako. Na hicho kitu umesema hivi, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Huyu mtu akasema, Mungu, haya maneno unayoyasema labda umekosea address. Unajua kwa nini umekosea address? Kwa sababu mimi ni tajiri. Maana yake mimi nimeziona baraka kwenye maisha yangu. Mimi ni tajiri, ukiniangalia mbona nina kazi, ukiniangalia nina biashara inafanya vizuri. Huu utajiri wangu ni ishara mojawapo ya kwamba niko sawa na Mungu. Katika kitu ambacho sisi kama Wakristo shetani anaweza akakitumia kama mtego, tunasemaga kila wakati. Shetani anaweza akakuachia baraka fulani na ukafikiri kwamba baraka peke yake ndio ishara ya kwamba uko sawa sawa na Mungu. Kwa sababu ni rahisi ukajipima kwa kazi yako inavyoenda, ukajipima kwa familia yako, ukasema mimi ni tajiri, mimi nina ndoa, mimi nina uzao, nina watoto, nina chochote nilicho nacho. Maanake hiyo ni ishara ya kwamba ibada yangu imepokelewa na Mungu. Lakini hiyo ni fikra ambayo inatufanya tusitafute njia iliyo sahihi na Mungu. Inatufanya tufike mahali tu relax, kwamba as long as Mungu amenibariki, maana yake anapendezwa na kila ninachokifanya. Maana yake ya kwamba nimeuona mkono wa Mungu. Na hawa watu ambao yamkini wao wamesogea kidogo, ndio inakuwa ni rahisi sana kunyoshea mikono wengine kwamba nyie ndio mna dhambi. Yaani ungekuwa hauna dhambi, ungekuwa tajiri kama mimi. Ungekuwa hauna dhambi, biashara yako ingekuwa imekaa sawa. Mimi ukishaniona nina hii biashara, nina utajiri wangu huu, hii ni ishara ya kwamba ningekuwa siombi, ningekuwa nimebarikiwa hivi. Ningekuwa siombi. Sasa Biblia inasema huyo mtu anajiona ni tajiri, anajiona amesogea. Sasa utajiri sio kwenye hela tu, lakini kwenye kitu chochote. Inawezekana unajiona una utajiri kwenye afya. Maanake unaona afya yako hauna ugonjwa wowote. Yamkini hiyo ndio inakufikirisha kwamba ibada yangu imepokelewa na Mungu 100%, sina cha kurekebisha. Labda unafika mahali chochote unachokifanya unakiona kinanyooka. Lakini hiyo peke yake sio ishara, kwa sababu ukisogea hapo mbele anasema, unasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Maana yake haja zangu zote nimeshazipata. Sina prayer point ya kitu chochote. Kwa maana yake Mungu anapendezwa na mimi. Lakini ona, Mungu anasema nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na uchi. Na maskini na kipofu na uchi. Maanake Mungu anasema japokuwa unaona mambo yako kwenye maisha yanaenda, lakini ungekuwa unajiangalia maisha yako kama ninavyokuangalia mimi Mungu, kuna vitu ungeviona bado havijakaa kama vilivyotakiwa kukaa. Kuna vitu ungeviona bado havijanyooka. Kuna namna ungeona pamoja na pesa nyingi ulizonazo, lakini wewe ni mnyonge sana. Kuna msemo mmoja nilishausikiaga mzuri sana. Wakasema, don't be so poor in such a manner that money is the only wealth you have. Yaani usiwe maskini sana kiasi kwamba hela ndio utajiri pekee ulionao. Ndio hawa watu kwenye hili kanisa walikuwa wanaambiwa kwamba mimi ni tajiri, nimejitajirisha, lakini Mungu akiwaangalia anasema pamoja na utajiri unaofikiria unao, lakini bado njia zako hazinipendezi mimi Mungu. Kwa hiyo kutokana na kwamba hazinipendezi, kuna unyonge mwingi ulionao.
Hebu tutafakari kwenye maisha yetu. Ni vitu gani ambavyo tumevipata na hivyo vitu vikatuweka kwenye comfort zone, vikatuweka kwenye sehemu tukarelax, tukafikiri as long as nina hii kazi Mungu yuko na mimi, as long as nimepiga hatua kwenye ile eneo Mungu yuko na mimi. Lakini wewe mwenyewe ukijitafakari unajua kabisa kuna njia zangu sijaziweka sawa na Mungu. Mungu amenituma nikwambie hicho unachokiona kama ni baraka na ndio ishara, sio baraka ya kweli. Sio ishara ya kweli kwamba Mungu anapendezwa na wewe. Sometimes ukiwa kwenye hali ya uvuguvugu, hata shetani anaweza akaamua kukubariki. Ukitaka kujua shetani anaweza kumbariki mtu, shetani alitaka kumbariki Yesu, akamwambia vyote vilivyo navyo ni mali yangu, ukisujudu tu nitakupa. Maana yake Yesu akamwambia wewe ni mwongo, hivi sio vya kwako. Hapana. Alikuwa anajua kuna namna shetani anaweza akambariki mtu pia. Sasa hili kanisa lilikuwa lina utajiri, lakini kumbe ndani ya mioyo yao kulikuwa kuna unyonge. Ndani ya mioyo yao kulikuwa kuna upofu. Na ukitaka kujua kwamba kulikuwa kuna upofu, hata wewe mwenyewe ukijiuliza ndani ya maisha yako, unajua kuna kakitu kabisa ambacho unakaa kana kutesaga. Unajua kabisa kuna tabia ambayo ingejulikana na watu, yaani nisingeweza kukaa kwenye hichi kiti. Mungu anataka kukutoa kwenye hilo eneo mchana wa leo. Mungu anataka kukutoa kwenye hiyo cycle mchana wa leo. Na ndio maana ukisoma mstari unaofuata wa 18 anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Alafu anasema, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Maanake Mungu anaongea na hilo kanisa, anasema ninakupa shauri, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Maanake ni kweli unajiona una utajiri, lakini huo utajiri sio wa dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Wewe ni mnyonge, inatakiwa ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa. Naona anavyosema nunua kwangu, maanake currency inayotumika kununua hiyo dhahabu iliyosafishwa sio kwamba zinatumika hela, bali currency yenye thamani, au kama ni pesa yenye thamani, ni moyo wa yule mtu. Maanake alikuwa analiambia hili kanisa, nipeni mimi moyo wenu. Mkinipa mimi moyo wenu, nitakuwa nina uwezo wa kuwapa dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Maanake nina uwezo wa kuwapa baraka zilizo za kweli. Lakini sio tu baraka zilizo za kweli, lakini katikati ya hizo baraka zilizo za kweli, hata Yesu akirudi leo, katikati ya hizo baraka bado utakuwa una uwezo wa kwenda mbinguni. Kwa sababu kumbuka, msingi wa somo letu ni kwamba ahadi ambayo Mungu ametupa ni Yesu anarudi na ishara zote zimeshatokea. Maana yake katika kila hatua tunayoipiga kwenye maisha yetu, katika biashara zetu, katika chochote, lazima tuishi kwa tahadhari. Mwambie jirani yako, ishi kwa tahadhari. Kwamba akinikuta katika eneo lolote, niwe nimeshampa moyo wangu. Kwa namna ambavyo moyo wangu nikimpa atanipa dhahabu iliyo ya kweli. Maana yake atanifanya niwe moto kweli kweli kama ambavyo ninatakiwa kuwa. Na gharama anaosema nunueni kwangu, anasema leteni mioyo yenu kwangu. Mkileta mioyo yenu kwangu, maana yake nitakuwa nina uwezo wa kuwapa hii dhahabu iliyosafishwa. Ndio maana itakuwa ni rahisi sana kupokea zile baraka zote tunazozitamani kutoka kwa Mungu. Natamani ufanye tathmini. Leo ilikuwa ni siku ya kufanya tathmini. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize ndani ya moyo wako, ni kitu gani ambacho unajua unatakiwa ukipeleke kwa Mungu ili mbadilishane na ile dhahabu iliyo halisi iliyopitishwa kwenye moto. Lazima kuna kitu kiko ndani ya moyo wako ambacho hicho kitu kinakaa kama mtego, ambacho leo Mungu anasema njooni kwangu ili tukabadilishane sasa, ili ifike mahali niwape dawa kwenye macho yenu muweze kuona sawa sawa.
Unajua kwa nini anasema atupe dawa tuweke kwenye macho? Kwa sababu macho yakiwa hayaoni sawa sawa, ni rahisi sana ukajihesabia haki. Lakini kuna namna ukifunguliwa macho utagundua hivi siku zote nilikuwa ninasema nimeokoka, lakini kumbe nilikuwa bado kwenye uteka. Hili lilikuwa ni kanisa, alafu Mungu anasema ni njooni kwangu niwape dawa ya macho ili upofu wenu uondoke. Kuna watu tukikaa tukiwaangalia wenzetu ambao hawaji kanisani, tunawaona wao wamepotea. Lakini kumbe ukifunguliwa macho hata wewe ukijiangalia ungegundua namna gani na wewe ulipopotea. Kuna namna Mungu akifungua macho yako. Nakumbuka hapa ninaongea na yule wewe wa Jumatatu na wa Jumanne, siongee na wewe wa leo huyu aliyevaa suti. Yule wa Jumatatu na Jumanne yule. Kuna namna macho yakifunguka, utakapofika Jumatatu kazini mwako, utagundua kwa nini nilikuwa nina kawaida ya kufanya kitu fulani. Nilikuwa nimeona ni kawaida kabisa. Kumbe ni kwa sababu ya upofu niliokuwa nao. Mungu anasema anakupa shauri ulete moyo wako kwake, kwa sababu siku za mwisho zimekaribia. Ni kweli hata kama tunajiandaa na siku za mwisho lazima tuendelee kufanya kazi, si ndio? Lazima tuendelee kutafuta kazi, lazima tufanye kazi, lazima tufanye chochote. Lakini katika tunavyofanya hivyo vitu vyote tunavyofanya, lazima tufanye kwa tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huyo alivyosema ukija kwangu nitakupa dhahabu iliyosafishwa katika moto. Maanake sio kwamba kwa vile baada ya ibada ya leo niache kufanya kazi sasa niseme mtumishi wa Mungu amesema siku za mwisho zimekaribia nikauze vitu vyangu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maanake lazima ndani yako uende ukiwa unajua kuna ile tahadhari ya kwamba in case Yesu akija siku yoyote atanikuta niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Somo ile mstari wa 19.
Mstari
Mstari wa 19.
inasema hivi: wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Mungu anasema kwamba wote anaowapenda, ukiona anakuletea neno ambalo linakufanya uanze kujiuliza sana ndani yako. Na yamkini unaweza kufikiri mbona kama mtumishi wa Mungu ananisema sana leo. Nilitegemea leo nije kanisani labda niambiwe tu namna ambavyo kesho nitapokea kitu fulani. Mbona mtumishi wa Mungu ananiambia nikarudie sasa maisha yangu tena? Biblia inasema Mungu anayewapenda anawakemea. Manake anawakemea akitaka wakae kwenye njia iliyo sahihi. Akitaka fikra zao zikae kwenye njia zilizo sahihi. Ukiona mtu yoyote hakucorrect sana, manake huyo mtu hana upendo na wewe. Mtu yoyote anayekupenda, ndio maana Mungu akasema mimi ninawapenda, kwa hiyo wote niwapendao, pamoja na kwamba ni kanisa langu, ninalipenda sana, kwa hiyo nimekuja kuwapa neno. Ndio maana Roho Mtakatifu alisema hili neno kwa ajili yetu sisi tulioko kanisani. Usimfikirie mwenzako ambaye hajaja kanisani leo, lakini hili neno lililoko kwa ajili yetu. Lazima tutathmini njia zetu. Na naamini Roho Mtakatifu anaongea na mtu. Ngoja kwa dakika chache kabla hujapata nafasi ya kuingia na kumuomba Mungu. Nataka nikupe mfano mwingine mzuri sana wa kanisa lingine au wa jamii nyingine ya watu ambao walikuwa wanamtafuta Mungu vizuri, lakini walikuwa hawamtafuti Mungu kwa mioyo yao yote. Alafu utashangaa kuna kitu cha ajabu sana kiliwatokea, na ndio utaelewa kwa nini ni hatari sana usipomtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Utaelewa kwa nini ni hatari sana. Kile kitabu cha Ezekiel, tamani unisikilize vizuri sana hii mistari michache, alafu tutaenda kupata nafasi ya kuomba. Ezekiel mlango wa 14 mstari wa 7 na wa 8 ni mistari miwili ambayo tunatamani tukaisome juu ya kanisa au juu ya watu waliokuwa wamejiunganisha pamoja, tunakuja kumtafuta Mungu na tuna watumishi wanatuongoza. Lakini katikati ya wale watu walikuwa wananyanyuka watu ambao wana double side, Watu ambao wana face mbili. Ezekiel 14 mstari wa 7 na wa 8.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 14 na mstari wa 7 na wa 8, tunasoma katika jina la Yesu. Kwa maana kila mtu wa nyumba ya Israeli au wageni wakaao katika Israeli ajitengaye nami na kuvitwaa vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake, kisha kumwendea nabii na kuniuliza neno kwa ajili ya nafsi yake, mimi Bwana nitamjibu mimi mwenyewe, nami nitaukaza uso wangu juu ya mtu yule na kumfanya kuwa ajabu, awe ishara na mithali, nami nitamkatilia mbali asiwe kati ya watu wangu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Katika eneo ambalo ni muhimu sana kunisikiliza ni hapa. Sababu Biblia inaeleza namna ambavyo kuna watu katika Israel kipindi kile. Na akizungumza kwa habari ya Israel, anazungumza kwa habari ya kanisa. Manake ni jamii ya watu ambao Mungu alikuwa amejitwalia katikati ya Misri na kuwapeleka mpaka Kanaani na kuwatengenezea mazingira wawe taifa lake teule. Na ni taifa ambalo kila mtu aliyekuwa anazunguka alikuwa anajua Mungu wa taifa hili ni Jehova, Mungu aliye hai. Kwa ni taifa lililokuwa linatambulika kama ambavyo na sisi tunatambulika kila mahali, ya kwamba sisi ni watu tuliookoka. Sisi ni watu ambao tunamtafuta Mungu kwa mioyo yetu. Sisi ni watu ambao hatukosi kanisani. Ndio kama ambavyo lilikuwa taifa la Israel. Sasa Biblia inasema kwa maana kila mtu wa nyumba ya Israel, maana yake kila mtu wa jamii ya kanisa, kwa mfano, labda kila mtu wa nyumba ya Reality, sawa, au wageni wakaao katika Israel. Maana yake kuna mtu unaweza ukawa umemkaribisha mgeni katika nyumba ya Israel. Alafu Biblia inasema ajitengae nami. Maana yake huyo mtu amejitenga na Mungu. Huyo mtu amejitenga kabisa na Mungu. Yeye ni mwana wa Israel. Yeye ni jamii ambazo zinakuja katika Israel, lakini sifa yake ya kwanza amejitenga na Mungu. Mwambie jirani yako amejitenga na Mungu. Alafu anasema akishajitenga na Mungu, amevitwaa vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake. Mwambie jirani yako moyoni. Maana yake huyu mtu haji akiwa amebeba vinyago nje, lakini katika moyo wake ameweka kinyago. Katika moyo wake ameweka hila. Katika moyo wake. Na kwa vile tunajua sisi ni wanadamu hatuoni mioyo ya mtu, huyo mtu amekuja kavaa suti vizuri, kavaa gauni vizuri, lakini tangia kule nyumbani ameshajitenga na Mungu, cha kwanza. Lakini cha pili, moyoni mwake bado hajataka kuachana na vile vinyago. Si huyu mtu sio kwamba ana struggle, anatamani kuacha, hapana. Ni kwamba ameamua, moyoni mwangu kinyago siachi, moyoni mwangu hichi kitu sikiachi. Alafu ona kitu cha ajabu. Anasema na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake. Maanake huyu ni mtu ambaye ukiachana na siku ya Jumapili, siku nyingine yoyote, huko kwingine akiwa kote, haogopi usoni mwake kuonekana kuna uovu, haogopi kufanya vitu vingine vyovyote viovu, hana shida. Yuko hivyo. Alafu akishafanya vitu hivyo vyote, akasema kitu cha ajabu sana. Kisha kumwendea nabii. Mwambie jirani yako, kisha kumwendea nabii. Yaani huyu mtu haikutosha, amekaa mwenyewe, ameweka vinyago ndani ya moyo wake, amejitenga na Mungu, amejitenga, ameamua kabisa. Alafu alipomaliza akasema, sasa leo ni Jumapili, ngoja niende kwa nabii, niende kwa mchungaji. Kumbuka huyu ni mtu ambaye amejitenga na Mungu, lakini ameunganika na kanisa. Kuna watu wengi sana wamejitenga na Mungu, lakini wameunganika sana na kanisa. Ukiangalia hapo tunaweza tukajiona kuna watu 1000. Sio kweli kwamba kila mtu aliyoko hapa hajajitenga na Mungu.
Kuna mtu yuko hapa kwa vile analipenda sana ili kanisa, ana marafiki zake, ana wenzake wako huku, ana mashosti wake wengine, anapenda ili kanisa sana, lakini amejitenga na Mungu. Kuwa makini sana usije ukajikuta umeunganika sana na kanisa alafu ukajitenga na Mungu. Unaweza kujiunganisha na Mungu alafu ndio Mungu anakuunganisha na kanisa. Lakini sio umwache Mungu alafu wewe ujiunganisha na kanisa uonekane kwamba uko na wengine ambao na wenyewe wanakuja kanisani. Hiyo peke yake haitoshi. Sasa una kitu cha ajabu. Biblia inasema kisha akamwendea nabii alafu akasema na kuniuliza neno kwa ajili ya nafsi yake. Maanake huyu ni mtu anayeenda kwa nabii. Alafu anaenda kumwambia nabii, nabii, Mungu akubariki sana. Nimeomba appointment na wewe kwa muda mrefu sana. Baba, nimeomba appointment na wewe, nimeitafuta nimekosa. Lakini namshukuru Mungu, miezi 6 nimetafuta appointment, leo nimeipata. Baba, katika kitu ambacho nakitamani kusikia, natamani Mungu aseme neno kwa habari ya kampuni yangu. Natamani Mungu aseme neno kwa ajili ya ndoa yangu. Kumbuka ndani yako umejitenga na Mungu, lakini unataka neno lake kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya kitu unachokifanya, kwa ajili ya maisha yako ya duniani. Mungu, naomba unisemeshe neno. Umeenda kwa nabii, naomba unisemeshe neno, mtumishi wa Mungu. Ndani yako una vile vinyago. Haumwambii mtumishi wa Mungu sema neno kwa ajili ya vinyago vilivyoko ndani yangu. Sema neno kwa ajili ya hii addiction iliyoko ndani yangu. Hapana. Unamwambia sema neno kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu. Sasa kuna kitu cha ajabu niliposoma nilishangaa. Akasema ukifanya hivyo, Biblia inasema mimi Bwana nitamjibu mimi mwenyewe. Yaani Mungu anasema ukishaweza kufanya hivyo vyote na ukawa na uwezo wa kwenda ofisini kwa mtumishi au ukamkuta mtumishi hapo unamuuliza hayo maswali. Akasema mimi Bwana nitajibu mimi mwenyewe. Maana yake wewe umeniomba kazi, nitahakikisha ninajibu mimi mwenyewe. Sitamruhusu mtumishi wa Mungu ajibu. Unajua kwa nini anaweza simruhusu mtumishi wa Mungu ajibu? Kwa sababu mtumishi wa Mungu anaweza akajibu asipokuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Anaweza akajibu kwa kukutia moyo. Na hii ni vita sana ambao watumishi wa Mungu tunayo. Kwamba mtu anaweza akaja kwako akakueleza habari ya chochote anachokifanya. Mungu akakusemesha neno kabisa kwamba huyu arekebishe kitu fulani kwanza. Lakini kwa vile wewe hautaki kuharibu moyo wake, ukamtia tu moyo, Mungu atakujibu tu, wala usijali, muda sio mrefu Mungu atafanya. Lakini Mungu anasema mimi nitahakikisha mimi ninajibu mwenyewe. Ule mstari atajibuje sasa? Je, atajibu lile eneo lako ulilomuomba au atajibu nini? Anasema nami, mstari unaofuata wa 8, nitaukaza uso wangu juu ya mtu yule na kumfanya kuwa ajabu, awe ishara na mithali. Nami nitamkatilia mbali, asiwe kati ya watu wangu, nani mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Can you imagine? Ndio maana nilikwambia pale mwanzoni ni hatari sana kuwa uvuguvugu machoni pa Bwana. Kwa sababu Mungu anaweza akakujibu na akakufanya ukawe ishara, akakufanya kuwa ajabu. Ndio maana unaweza kuwa unajiuliza kwa nini nimetangia ninakuja kanisani ninaombea kitu fulani, lakini hicho kitu hakivuki. Kwa nini tangia nimeanza kuomba ndio hivyo vitu vimeharibika? Lazima utathmini ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako. Je, kuna kinyago chochote ulichokibeba ambacho hautaki kukiachia? Ni kweli umeunganika na wenzako wa Kristo wengine, lakini kiukweli umejitenga na Mungu. Ni kweli tukikuangalia tunakuona una mfano wa utauwa, lakini kiukweli unakana nguvu zake. Mimi sijui Roho Mtakatifu anaongea nani, lakini naamini kuna watu Roho Mtakatifu anaongea nao. Mungu anakupa shauri kwamba wakati aliyoukusudia ndio sasa. Mungu anatamani ifike mahali uende kwa watumishi wake, umwambie mtumishi, nina struggle na kitu fulani. Mtumishi wa Mungu, nina struggle sana na hichi kitu kinachohusu uhusiano wako wewe na Mungu. Mtumishi wa Mungu, nimeomba appointment kwa miezi 6. Nimekuja kwako kwa sababu nina struggle, siwezi kuomba. Nina struggle, siwezi kusoma neno.
Nina struggle, kuna tabia ya uongo nimeshindwa kuiacha. Ni kweli biashara yangu natamani ibarikiwe, lakini leo nimekuja nataka kujiunganisha kwanza na Mungu. Ni kweli natamani nipate vitu vingine vyote, lakini leo nimekuja kwanza Mungu adili na karakta yangu. Ni kweli ninatamani sana kuolewa, lakini leo nimekuja ili Mungu adili na ile karakta nilionao ya kutamani waume za watu, labda ya kutamani wa wanaume wa watu wengine. Unapoenda kwa mtumishi wa Mungu ukiwa umefunua moyo wako hivyo, maanake umeenda pale uko tayari kuondoa chochote kilichoko ndani ya moyo wako, kukirekebisha. Alafu ndio uende Mungu akupe dhahabu iliyopitishwa katika moto. Mimi sijui Roho Mtakatifu anaongea na nani, lakini ukisoma kwenye Biblia, Mungu anao uwezo kabisa wa kuingia kwenye maisha ya mtu na kumkuta akiwa na moyo wa jiwe, na kwa dakika moja kuubadilisha moyo wa jiwe na kuufanya ukawe moyo wa nyama. Inawezekana wakati tunaongea kuna vitu unajua una struggle. Nimekwambia leo tunajifanyia tathmini. Kuna vitu ukiangalia unajua kabisa katika mwaka huu kuna kitu nimejaribu kuacha. Ni kweli huko kanisani wananiona mimi ni mpendwa sana, lakini kuna kitu nimetamani kuacha. Huko kanisani wananiona nimeunganika na kanisa, lakini kiukweli nimejitenga na Mungu. Huko kanisani wananiona kila ibada nahudhuria na nakaa viti vya mbele, lakini kiukweli nimejitenga na Mungu. Naenda kwa mtumishi kuomba, lakini kiukweli ndani ya moyo wangu kuna vinyago ambavyo viko huko ndani, kuna addiction, kuna character ambazo natamani kuziacha na kuzisalimisha mbele za Mungu aliye hai. Tamani ufunge macho yako hapo ulipo. Biblia inasema Mungu ana uwezo wa kubadilisha moyo wa jiwe kabisa. Kumbuka nimekuambia ishara zote za kurudi kwa Yesu zimeshatimia zote. Ukiangalia habari za nchi ya Israel kwa mfano, namna ambavyo Israel vita wanazopigana, ukisoma na Biblia is point kila kitu. Kila kitu kinaonyesha this is the season ambayo Mungu amekaribia kuja kulichukua kanisa lake. Lazima ufike mahali ujitathmini, atakaposhuka atanikuta nimeunganika naye kweli? Atanikuta kweli nimekaa kama yeye anavyotaka? Najua kuna mtu mmoja ndani mwake anasema, mtumishi, nimesikia hili neno na sijawahi kabisa kuokoka. Nimesikia hili neno. Kumbuka, Yesu akija akirudi, gia ya kwanza au tiketi ya kwanza ni wokovu ambao tumeupokea ndani yetu. Na sio tu wokovu tuliopokea, bali kusimama katika ule wokovu tuliopokea. Hiyo ndo tiketi ya kwanza ya sisi kunyakuliwa pamoja na Yesu atakapokuja. Kwa kama uko hapo umesikia hili neno na haujaokoka, tamani unyoshe mkono wako. Na unatamani kuokoka leo, wewe nyosha mkono wako. Asante, asante. Wewe nyosha mkono wako kama uko hapa na haujaokoka kabisa. Asante, wewe nyosha tu mkono wako. Lakini pia kama uko hapa uliokoka lakini umesikia hili neno, umejua umerudi nyuma. Kuna sehemu unajua kabisa kuna kitu kiko ndani yako umerudi nyuma. Nyosha pia nawe mkono wako. Asante. Nyosha tu, nyosha. Nyosha, nyosha. Unajua kabisa leo ndo siku. Hili ndio neno limetumwa kwa ajili yako. Limetumwa kwa ajili yako. Maana yake unajua kabisa ni kweli ninaonekana nimeokoka, lakini Yesu angerudi leo na nguo zangu hizi hizi za kanisani, bado nisingeenda mbinguni. Wewe ulinyosha mkono, asante wengi. Wewe nyosha mkono, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Asante, asante mpaka kule nyuma. Wewe simama tu kwa miguu yako. Wokovu mkuu umefika nyumbani mwako leo. Hii ndio tathmini ya muhimu kuliko tathmini zote tunazoweza kuzifanya. Unaweza ukafanya tathmini kwenye uchumi wako, unaweza ukafanya tathmini kwenye maeneo mbalimbali, lakini lazima ufanye tathmini kwenye moyo wako, kiwango chako cha ibada. Kwa leo umefanya tathmini leo yenye thamani sana machoni pa Bwana.
Wakati watumishi wa Mungu wanaimba, karibu mbele, karibu mbele, wewe ulinyosha mkono. Karibu. Karibu, karibu, bado tunakusubiri kwa dakika chache. Basi tutaenda kusali pamoja na hao tuliokuja hapa mbele. Hata kama uko nyuma unataka kuendelea kuja, au unaweza ukakiri sala ukiwa nyuma. Funga macho tuombe. Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa Roho wako Mtakatifu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao leo umeenda kutangaza wokovu mkuu kwenye maisha yao, na wanapoenda kuikiri hii sala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukawapokee kwenye ufalme wako. Katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Utarudia hii sala pamoja na mimi, sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu kabisa, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimesikia neno lako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi na nimepungukiwa na utukufu wako. Ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa mawazo na maneno na matendo. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakupokea wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Unisaidie nidumu ndani yako, nisirudi nyuma. Shetani asinishinde, dunia isinishinde, majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yao.